Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Arusha ina jukumu la kuwatafuta wadau tofauti tofauti kwa ajili ya kuungana wote kwa pamoja kuboresha huduma ya maji safi na huduma ya uondoaji wa maji taka kwa wakazi wa jiji la Arusha. Na nitaenda kuongelea mradi ambao tunaita School Wash Program, ambao wadau hao Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Arusha ndio waliowatafuta Vitens Evidence International VEI katika kuhakikisha kwamba wanatoa huduma ya maji safi na salama kwa wakazi wa jiji la Arusha, lakini wameshirikiana pia na Rotary Club kuhakikisha kwamba inatoa huduma ya ujenzi wa vyoo, tunasema sasa usafi wa mazingira kwa shule za msingi za jiji la Arusha na pembezoni mwa mji, maeneo ambayo Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jiji la Arusha inahudumia. Lakini tuna mradi mkubwa ule ambao umekwisha kukamilika, mradi wa FDB, kwamba pamoja na uzalishaji wa visima zaidi ya 56 vya huduma maji safi na salama, tulikuwa tuna mradi wa ujenzi wa vyoo katika shule za msingi za jiji la Arusha na maeneo ambayo tunahudumia. Ukiangalia kwa hawa wadau ambao ni Rotary Club, tukiwaangalia Arusha City Council ambao ndio wenye vyoo vile wenyewe, wenye zile shule wenyewe, wameshirikiana kwa pamoja. Kwa awamu ya kwanza walifanya ujenzi wa vyoo katika shule 30 za msingi za jiji la Arusha, ambao ikiwamo shule zile 15 Vitens Evidence International kushirikiana na Rotary Club walifanya huduma hii kuanzia chini kabisa ujenzi mpaka kukamilisha, kutoa na elimu mashuleni, kuanzisha na club za mazingira, club za usafi kwa ajili ya kufanya ile mradi uweze kuendelea. Lakini tunaangalia pia hata wenzetu wa FDB project walishirikiana na sisi pembeni na kuchimba visima na kusambaza huduma maji safi na salama na kutujengea pondi zile mpya, kuboresha ofisi za kanda maeneo tofauti tofauti. Basi na wenyewe kwa jamii tulifanya ujenzi wa vyoo 42 ikiwemo katika shule za msingi za jiji la Arusha na maeneo ya karibu, lakini pia sokoni na maeneo ya uwazi, kwa mfano kule Gymkhana. Hii ni kuonesha jinsi gani Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira ina mawasiliano na mahusiano mazuri na hawa wadau tofauti tofauti, wakakaa wote kwa pamoja wakaangalia namna ambavyo wata raise fund, namna ambavyo watapata fedha ili washirikiane na Arusha City Council kuweza kuboresha huduma ya vyoo mashuleni. Na kupitia mradi huu wa vyoo 30 zaidi ya wanafunzi 55,000 wameweza kubadilisha maisha yao pale shuleni kwa kupata vyoo vya kisasa, vyoo bora. Na katika vyoo ambavyo Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira katika kudesign imezingatia wale watu wa makundi maalum, kwamba katika shule moja kuna matundu 6 upande wa ke na matunda 6 upande wa me. Kwa jumla ya matundu ni matundu 12. Sasa utaangalia katika shule tumekuwa na matundu 12. Shule ambazo tumezisaidia ni shule 30. Kwa ukichukua 30 ukizidisha mara yale matundu 12 utaona ni jinsi gani kwamba hata kule Arusha City Council ukiangalia ule uhitaji wa matundu unakuwa umepungua. Lakini mradi huu pia ulijikita kuangalia walimu kwa kuweka tundu moja la walimu katika maeneo yale ili kuhakikisha kwamba walimu wanakuwa karibu na watoto kuhakikisha usafi wa mazingira katika eneo hilo. Kwa hiyo Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Arusha, tofauti na hichi ambacho wanakifanya majukumu yao makubwa, pia wanarudi kwa jamii kufanya kitu ambacho kinafanania na yale majukumu yetu. Kwa mfano, ukifanya ujenzi wa vyoo unaunganisha na huduma ya maji ya uondoaji wa maji taka kwa lile eneo ambao miundombinu basi upo pale karibu. Lakini ukifika kuna shule ambayo haina huduma ya maji safi, wanashirikiana hawa wadau Rotary Club, Vitens Evidence International kuhakikisha kwamba pale pia panapatikana huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo inabadilisha maisha ya watoto na maisha ya jamii yetu ya Arusha kwa ujumla. Mpaka sasa tukiangalia wadau wa kwanza kabisa wa FDB project tulifanya ujenzi wa vyoo 42. Ukija hawa wadau ambao ni Rotary Club, Vitens Evidence International tumefanya matundu 30. Ukijumlisha na yale matundu ambayo ya EP4R program unapata jumla ya shule 72 ambazo zimepatiwa mradi huo wa vyoo, lakini elimu pia kwa walimu, elimu pia kwa wale watoto ili vile vyoo viweze kuwa endelevu. Na katika kufanya hivyo tunashirikiana na kamati za shule, yani wale wawakilishi wa wazazi wanakuwepo katika kuibua hii changamoto na tunavyopambana kuitatua wote kwa pamoja.